Yes bana, siku ya juzi ilionekana moja kati ya interview akiwa anazungumza mama yake mzazi na Wema Sepetu. Everyone knows kwamba Wema Sepetu yuko na mama yake mzazi na ndiye ambaye watu wengi wamekuwa wakimfahamu. So moja kati ya interview hiyo ambayo mama yake na Wema aliweza kufanya na moja kati ya media, na akizungumza kwamba yuko na furaha kubwa sana mara baada ya Wema Sepetu kumwahidi kwamba sasa yuko tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba yake, kitu ambacho amekuwa kikidream ama kitu ambacho amekuwa kikiota kwa miaka mingi, na ni furaha yake kwamba siku moja mwanaye pia anaweza kufanya maendeleo na vitu kama hizo. Sio tu anakuwa anaonekana tu kwenye mitandao ya kijamii, umaarufu mkubwa, alafu pia bado anaendelea kuishi katika nyumba za kupanga. So akiwa kama mzazi siku zote amekuwa akimwombea mema na akimwombea makubwa na mafanikio makubwa katika career yake na maisha yake kwa ujumla, kwa sababu as all we know that kwamba nyumba ndio kila kitu au bwana. Hakuna baba mwenye gari bwana, kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Hakuna mama mwenye gari wala baba mwenye gari. Siku zote heshima inakuja pale ambapo tutakuwa na nyumba nzuri ya kuishi, na nyumba ni maisha bwana. So mama yake na Wema Sepetu aweza kufunguka mambo hayo mengi sana ambayo hata yeye mwenyewe Wema alikuwa akitaka kufanya kama siri fulani, lakini nyuma ya pazia bado mama Wema Sepetu akaweza kuzungumza na kusema kwamba anamshukuru sana Harmonize kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakishirikiana na familia yao bega kwa bega, na hata kuweza kumpa Wema mawazo kama hayo, lakini pia support hata ya kifedha pia katika kuhakikisha anapata eneo kubwa huko Kigamboni na kuanza ujenzi wa nyumba ya kifahari. So Harmonize anahusika katika asilimia zaidi ya 70 katika kutoa mkwanja ama mpunga, na inasadikika kwamba ameweza kumsapoti Wema zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anapata hiyo plot na kuweza kufanya ujenzi wa nyumba yake hiyo kubwa ya kifahari. So ni moja kati ya siri ambayo wote tulikuwa hatuifahamu, lakini kupitia hiyo interview ambayo ameisema mama yake Wema Sepetu imeweza kutusanua mimi na wewe na mwingine yoyote yule ambaye amekuwa akimpenda Wema na akifuatilia stories za Wema, lakini pia stories za Harmonize na vitu kama hivyo. Hii ni Bongo Trend TV, nikaamua nije kushare na wewe mdau wangu, uje kuja kuniambia ni nini maoni yako ama ni nini maoni yako, kwa sababu imekuwa ni jambo la kawaida kwa wasanii pindi tu hapo watapokuwa wapo katika trend, basi wanaonekana wakiishi vizuri kwenye mahotel, majumba makubwa, lakini sio ya kwao. Wengi wanakuwa hawana nyumba zao wenyewe binafsi za kuishi. Mara baada tu ya kuisha katika maisha hayo ya ustana nini, unajua kuna kufulia, kuna kupanda na kushuka, alafu wanakuja wanapoteza ramani, alafu wanapotea katika chati, wanadhalilika mtaani, wengine wanaingia katika mihadarati kutokana na sababu tu za kimawazo, stress na nini na nini. So kwa hiki ambacho anaweza kukifanya Harmonize, lakini pia kwa ambacho anaweza kukifanya Wema Sepetu, moja kati ya kitu kikubwa sana, nikaona si mbaya kuja kushare na wewe mdau wangu, alafu uweze kuniambia ni nini ama ni yapi mawazo yako, ili tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio, pia asante sana kwa kuendelea kusubscribe. Kwa ambaye bado, basi bonyeza subscribe na utakuwa unapata habari na matukio yote moto moto kupitia Bongo Tanzania.